To politics now, where President William Ruto has taken the political war to Kalonzo Musyoka's doorstep, launching development projects to woo the region, but also a scathing attack on the Wiper Patriotic Front leader, accusing him of neglecting the region. In his charm offensive of the Lower Eastern Region counties of Ukambani, President Ruto is challenging Kalonzo's grip during his three-day tour of the region that entered its second day today. Jeff Kirui with the details.
Kitui County, a region predominantly perceived as Wiper leader Kalonzo Musyoka's political foothold, played host to President William Ruto's forays to woo votes ahead of the 2027 polls.
Kwa siko hamjambo, Mbaito muyaseo.
And here, the head of state unleashed salvos seemingly targeted at Kalonzo Musyoka as he accused leaders from the region for leading the region to a derelict state of development despite having held influential positions in government for decades.
Hii Kitui ilichelewa kwa mambo yote ya maendeleo, ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jamii? Sasa ndio mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba mambo ya kungojea, mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho.
Kuna sehemu inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Haijalishi vile kura ilipigwa siku ile ingine, kila mwananchi wa Kenya apate maendeleo, Kitui tupate maendeleo kama Kenya ingine.
President William Ruto's charm offensive of the Lower Eastern region of Ukambani is coming at the time talks are rife of an elaborate plan by the ruling regime to split the opposition by wooing key members to join the government side.
Watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani. Mimi nimesema hiyo story kwa mapenzi ya Mungu, na tutafanya kazi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunatengeneza serikali pamoja na nyinyi.
Na tumechoka sana kushika pembe wakati wengine wanakamua. Hata sisi tunapenda kukamua. Na hii kasumba imeingia kwa kichwa, ambaye tuko na slavery ya akili ambayo imewekwa hapo na watu ambao wanajijali kibinafsi, lazima iondolewe.
This is the first time ever to have a president here visiting for development.
The united opposition under the stewardship of Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua have been relentlessly hammering President William Ruto, terming him a one-term president. However, Ruto has retaliated, accusing them of lacking a clear plan for development.
Wewe ni mtu ya kusema shares. Oh, unasema ukabila. Wewe ni mtu ya kueneza chuki. Unagawanya watu. Chuma chenu kimotoni, my friends.
In wooing the region, the ruling regime has dangled carrots, including 15 billion shillings in infrastructure development. On Thursday, the president inspected and handed over Kamuagongo Fresh Produce Market in Mwingi North and issued 15,000 title deeds to residents of the area. The president also launched the construction of Ikutha Kanziku Mudha Road in Kitui South. Jeff Kirui, KTN.
Moving on, the Central Organization of Trade Unions